Mnyama jagwa. Leo tunatazama maajabu ya mnyama huyu, kiumbe huyu, mnyama jagwa. Yes, mimi ni Rafael Mtui, mwandaaji na msimulizi wa makala hizi, na hapa ni RGS TV. Hakikisha basi unabonyeza neno subscribe. Ukitufanyia hivyo unatupa support. Bonyeza pia alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tutakapokuwa tukiingiza video mpya kwenye channel yetu. Instagram na Facebook tufuatilie kwa jina la RGS TV Official. Kabla sijaeleza kile cha ajabu sana kuhusiana na jagwa, ngoja tutoe kwanza maelezo mafupi kidogo ili umfahamu vizuri mnyama jagwa. Jagwa ni moja ya wanyama wakali zaidi ulimwenguni, wasio na woga, wenye uthubutu mkubwa wa kufuata na kuwinda hata wanyama hatari kabisa ambao wanyama wengine wawindaji wangewaogopa. Jagwa ni mnyama mgumu sana, mwenye mishipa migumu na mwenye nguvu sana. Miguu yao ni mifupi lakini yenye nguvu sana. Jagwa ndio mnyama wa tatu kwa ukubwa kwenye familia ya paka baada ya simba na taiga. Paka wengine kama simba, chui, duma na taiga wao hawapendi kabisa mazoea na maji kutokana na uwezo wao mdogo wa kuogelea, lakini jagwa ni waogeleaji wazuri na huogelea kwa makusudi kwenye mabwawa, maziwa na mito. Wana uwezo wa kuwinda kwenye maji na kukamata mawindo yao huko huko ndani ya maji. Hata hivyo, hawapendi kukaa sehemu isiyo na maji mengi kama mito mikubwa na maziwa, na sehemu hiyo iwe ndani ya misitu minene. Jagwa huwa wanapatikana katika bara la Amerika ya Kusini, hususani katika ule msitu mkubwa duniani, msitu Amazon. Jagwa wanakula karibu kila kiumbe, hata wale viumbe ambao ni hatari kabisa. Katika picha hizi tutakuwa tukikuonesha jagwa akiwa anawinda mamba, kitu ambacho tusingetarajia kabisa wanyama wawindaji aina hii ya simba wakiwinda wanyama aina hii. Jagwa wana uwezo wa kupanda kwenye miti na huwa wanarukia mawindo yao kutokea juu na huwinda wanyama wakubwa ambao hula hata kwa siku 4. Jagwa ni wanyama wasiopenda kuishi kama familia, wao ni solitary. Yaani kwa mfano, huwezi kukuta kundi la jagwa. Wao huishi kila mtu kivyake. Jagwa hukutana tu wakati wa uchumba na wakati wa kujamiana, na huwa wanajamiana vipindi vyote vya mwaka, ila huzaliana zaidi kukiwa na chakula kingi. Kwa mazingira mengine, jagwa huwa pamoja tu kwa habari ya mama na vitoto vyake. Jagwa wamekuwa wakifananishwa sana na chui. Hata hivyo, watu wengi wamekuwa wakishindwa kutofautisha wanyama chui, jagwa, chita na taiga. Tofauti zao huwa ni ndogo ndogo. Tafiti zinaonyesha kwamba wako jagwa weusi kabisa mwili mzima. Hiyo inatosha. Acha tukuambie kile ambacho kinasisimua zaidi kuhusu jagwa. Tumekuwa tukiona jagwa akirukia ndani ya maji na kukamata mamba wakubwa kabisa na kupanda nao kutoka kwenye maji akiwa amemshika mamba mkubwa kwa mdomo kama karatasi tu, huku akipanda mlima mgumu. Pamoja na fujo zote za mamba, nguvu ya meno ya jagwa inatosha kumtuliza na kumpa nidhamu apendavyo. Ukweli ni kwamba jagwa wana mishipa ya nguvu sana kwenye fizi zao kuliko wanyama wote jamii ya paka wakubwa. Paka wengine kama simba na chui, wao huua mawindo yao kwa kung'ata sehemu laini kama kooni ili kuziba hewa hadi windo husika likate roho. Lakini kwa mzee jagwa ni tofauti kabisa. Jagwa hung'ata fuvu la kichwa, huling'ata kwa nguvu mpaka windo lake linapokufa. Anaweza kupasua mafuvu ya vichwa vya mawindo yake. Nguvu ya mng'ato, yani bite force ya jagwa huwa inafika PSI 1500. PSI manake ni pounds per square inch. Hiyo ni nguvu kubwa sana, na jagwa anaweza kuwa kwenye top 5, yani tano bora katika wanyama wenye nguvu kubwa za mng'ato duniani. Mnyama mwenye bite force kubwa kuliko wote duniani ni saltwater crocodile, mamba wa maji ya chumvi, na mwingine mwenye bite force kubwa duniani ni great white shark. Wanyama hawa wawili wana bite force kubwa inayofikia hadi 5000 PSI. Simba na ubabe wake wote, bite force yake ni 650 tu PSI.
Wastani wa bite force ya sisi wanadamu ni 160 PSI. Hata hivyo, jagua huwa hawana tabia ya kushambulia wanadamu. Huwa wanaona kama wanadamu sio chakula cha kuwafaa. Wakihisi mwanadamu yupo karibu kwa harufu au kwa kumwona, wao kwa woga kabisa hukimbia au hupanda mtini kujificha, na hawataki kabisa kuleta mparangano wowote na mwanadamu. Mpaka jagua awaze kupigana na mwanadamu ni mpaka mwanadamu huyo aingie kwenye makazi yake na kuleta uchokozi mkubwa.